Dosari.
Unatembea, ushaona mamisi wanavyotembea kwa kuringa. Sasa hivi mikono achana nayo. Em, tembea. Eh?
Geuka tena.
Geuka. Angalia, yani usiwe unaangalia chini, kwani wewe bibi harusi, angalia mbele, angalia huku na huku, mara angalia sehemu moja. Sawa? Aya, twende.
Aniangusha.
Wacha we. Wacha we. Aya, njoo mama, njoo geuka hivi huku kidogo. Geuka hivi. Aya. Fanya kama unatikisa kidogo hata. Em, tikisa kidogo. Si unataka chumba chako wewe? Kidogo tikisa. Eh?
Tikisa, tikisa. Kinachokushinda kutikisa hiyo vipi?
Wewe mbona mgumu hivyo? Em, tikisa.
Hebu muonyeshe kwanza, labda anaweza akawa haelewi.
Eh?
Mtikisie kwanza.
Mtikise, ngoja nikuonyeshe.
Mtikisie.
Umeona ukiambiwa tikisa ni hiyo.
Mpe.
Sawa? Aya, em tikisa kidogo, tikisa hapo shoga yangu. Em tikisa. Inama, tikisa kidogo.
Tikisa.
Wacha we. Mambo hayo.
Hiyo hapo hiyo.
Dosari. Dosari.
Hii soda hii. Kwa niaba yako wewe. Kunywa soda kwanza. Kunywa soda. Na habari nyeti.
Kaka.
Unamjua hivi kijana mmoja anaitwa Haruni? Amenipa habari. Rosalia kapotea.
Kwa hiyo kinachokufurahisha ni
Unauliza majibu? Wanazidi kuisha. Wanazidi kuisha. Hatimaye mwisho tunabaki hao wawili, mimi na wewe.
tukifa na sisi.
Hakuna, acha habari kama hizo, acha kabisa. Mungu yupo na sisi. Ushaelewa?
Sasa sikia. Nilikutana na Peter juzi. Au labda umesikia habari zote kuhusu Mpemba?
Hapana, sijasikia habari zote.
Kafariki jamaa.
Unasema?
Hivi ulisema unaitwa nani?
Naitwa Kinoge.
Inoge. Wow. Ni jina zuri.
Asante.
Hivi unajua wewe ni mtoto mzuri sana.
Najua ndio maana niko hapa. Najua ndio maana niko hapa.
Unajua katika maisha ukiwa jasiri utatoboa.
Samahani, ngoja nichukue chumvi.
Sawa.
Wewe unamwonaje?
Pisi.
Fiskali eh? Hapo bado hajavaa. Sasa pata picha, tunampiga vitu vyetu. Alafu tunamweka katika kazi yetu.
Sio poa.
Pemba kafa.
Mpemba huyu huyu naomjua mimi amefariki kabisa. Hilo ni jambo zuri, jambo la kumshukuru Mungu. Nilikwambia hatimaye tunabaki wawili tu,
Wewe utakuwa mchawi wewe.
hakuna hapo sasa mambo yetu yanakwenda safi kama tulivyopanga.
Kwa mpya gani zingine?
Kiukweli habari nyingine kuhusu dada yetu Kinoge. Kinoge amefukuzwa baada ya kuishiwa hela yako.
Sasa kwa nini asiseme?
Hiyo ndo tatizo. Nilikutana naye nikamwambia, alishindwa kunipigia mimi simu, basi angekupigia hata wewe, lakini vyote anakwambia kwamba angetusumbua tu.
Kwa hiyo sasa anaishi kwa nani sasa?
Ameniambia amepata hifadhi kwa rafiki yake.
Masuala ya marafiki haya inabidi arudi nyumbani kama ameshindwa.
Cha kushukuru nilimuuliza jambo moja, kwamba huyo rafiki ni wa kike au wa kiume. Alichonijibu ni rafiki mwanamke, kwamba anakaa kwa rafiki yake wa kike. Hilo ni jambo zuri la kumshukuru Mungu.
Hai swala la madini hili linakuwa zito sana. Yes, swala la madini. Mimi nipo wasiwasi sana. Inawezekana labda kuna kitu kinatumaliza.
Usiseme hivyo, bali Mungu anajua makusudio kwangu mimi na wewe. Ila nyie shilingi ngapi tunapata wewe? Shilingi ngapi wewe mpaka tugea watoto?
Haya bwana. Bado majuto kuna dole.
Watakwisha tunao. Ningekuwa na dawa ya kuwapukutisha mapema.
Sasa nataka nimuingize katika mambo yetu.
Sawa. Lakini bosi, mbona kama bado ni mapema sana?
Nipata chumvi mtoto mzuri eh? Enjoy mtoto mzuri. Jua jana umenikosha sana. Mtoto wa kipekee wewe.
Asante.
Mtoto na unajua mambo fulani hivi.
Nashukuru kusikia hivyo. Mimi ndivyo nilivyo.
Ulinipa madikodiko fulani hivi. Nashindwa kukwambia mbele ya chawa.
Nakuelewa.
Unajua nini Medi? Tumefanya sana ishu nyingi sana mimi na wewe. Lakini kwa hili hela yangu lazima unipe.
Shida yako hutaki kunielewa. Nishakwambia mara nyingi zaidi, ninapofanya kazi na wewe unatakiwa umalize kwanza kazi ndio nikupatie pesa.
Mimi kuhusu swala la kumaliza kazi mimi halinihusu.
Yaani sikiliza nikuelekeze, ngoja nikwambie.
Nimemaliza kazi ngapi? Umenipa hela wewe?
Tatizo wewe unataka kuingiza kazi na mapenzi. Unatakiwa kumaliza kazi niliyokupatia ili upate hela.
Medi, kazi ngapi mimi nimefanya mimi na wewe?
Sister, samahani, nakuomba mara moja.
Bila samani.
Mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Samani. Nilikuwa napitia akaunti ya dada yangu hapo mara moja. Kuna picha nimeona nimeifananisha sana na wewe. Kwa sijajua kama ni kweli au ni macho yangu.
Nifananisha? Huyu ni mimi na huyu mwingine ni rafiki yangu anaitwa Rosaria. Kwani kuna nini?
Naamini kwamba utanisaidia dada yangu. Huyu mimi ni dada yangu. Na takriban wiki mbili sasa kama sio tatu haonekani nyumbani. Na wala haijulikani yuko sehemu gani.
Amepotea?
Ndio.
Vipi? Ulienda kituo cha polisi?
Ni kazi ngapi nimefanya? Hujanilipa. Medi, mimi kuhusu swala la kumaliza kazi mimi halinihusu kabisa. Yaani ninachotaka ni hela yangu.
Sasa sikiliza nikwambie, acha kunisumbua. Utaamua mwenyewe unachotaka kufanya, lakini ukweli ndo nishakupatia. Maliza kazi ya watu tupate pesa. Uwezi utajua mwenyewe.
Sasa wewe unajifanya mtoto wa mjini, unajifanya tapeli, umekutana na tapeli zaidi yako.
Sasa hapo utajua wewe mwenyewe.
Ndugu yangu, kwa hili hadi mahakamani tunapelekana.
Kama uwezi achana na hiyo kazi.
Nakwambia jifanye unadharau, mimi nitakufanyia kitu kibaya utaamini.
Ndio nishakwambia, maliza nilichokupa. Kama hutaki achana na hiyo kazi. Utajua mwenyewe.
Hapana.
Kwa nini sasa hujaenda? Kwa sababu mtu akipotea, mtu yeyote akipotea, kabla ya masaa 24 unatakiwa uende ukaripoti. Kwa nini sasa hujaenda?
Kwenda kituo cha polisi sintaweza dadangu, ila na sababu zangu binafsi.
Rosaria. Kwani ilikuwaje?
Ni stori ndefu kiukweli, na hata sijui wapi nianzie, ila kiukweli kwamba nyumbani hatumuoni wala haijulikani yuko wapi. Sijui ulishawahi kumuona sehemu labda.
Lakini unatakiwa uende kituo cha polisi ili wakupe mwongozo wote, labda ungeenda na hospitali pia. Sasa ukikaa kimya hivi unafikiri utavumbua nini?
Ningeweza ningeenda muda mrefu sana kituo cha polisi, ila nina sababu zangu ambazo zinazonifanya nishindwe kwenda kituo cha polisi dadangu. Samahani kama hutojali, lakini nilikuwa naomba namba zako ili kama utaweza kumuona huko tuweze kufahamishana.
Acha nikuandikie.
Ni save nani?
Sefu Kinoge. Pole.
Mimi nashukuru dadangu.
Dosari.
Wewe usijali kuhusu warembo, niachie mimi.
Kwa nini unataka hawa wadada?
Kwa hiyo ndio sababu kubwa sana nataka tutangaze masuala ya utalii, ila tutatumia zaidi wanawake.
Achana hayo. Vipi kuhusu ile mali kwanza?